Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Kama ilivyoada mara zote nipo karibu na wewe mtazamaji wetu wa Mpenja TV kwa ajili ya kukufikishia taarifa zote zinazohusiana na michezo. Ukiwa mmoja wa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kwa maana mtandao hasa wa Instagram, itakuwa si ngeni kuona zile video clip moja ya watu ambao wanafanya kitu cha tofauti sana. Kama umeshawahi kukutana na video yote ikizungumzia kwa namna ambavyo Simba inafanya, kama vile movie unavyoangalia, kwa maana ya kutafsiri yale matukio, utakuwa unamfahamu huyu mtu anaitwa DJ Reki. Tuitazame kwanza hii video alafu tutakuja hapa kuzungumza.
E bana, wanasema hii ndiyo pumzi ya moto, yaani pumzi ambayo ukivuta tu lazima upotee mazima, na mambo yanakwenda vile ambavyo tunatarajia. E bana, siku ya wiki ijayo tutakuwa pale na mechi siku ya Mbeya City. E bana, mwendo wa bakola vibaya mno, yaani ni kichapo kwa kwenda mbele, na hii ni pumzi ya moto. Bado anaposema amechukua, ameiweka wa kibo bablai.
Mpaka kufikia hapo na imani utakuwa umeshaelewa sasa leo niko na mtu wa aina gani ambaye nimekuja kuzungumza naye kuhakikisha kwamba tunapata maelezo kwa kina, hali anza vipi, hii idea pia alikutana nayo vipi. Anaitwa DJ Reki. Niko naye hapa kupiga mastori. DJ Reki, habari yako?
Salama tu za majukumu.
Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri tena.
Kwa vizuri tena eh? Na kuona tabasamu bashasha mapema sana asubuhi asubuhi.
Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha, lakini pia tuanze kujua huyu DJ Reki ni nani? Ilikuwaje mpaka akawa DJ Reki?
DJ Reki ni story ndefu, lakini kwa ufupi wake tu, Reki ilianza toka 2013. Nilikuwa na marafiki waliniita jina hilo, lakini DJ imechelewa kidogo. DJ imekuja kuanza ndani ya mwaka 2017. Wakati hapo ndo naanza kufikiria kuhusiana na mambo ya audio, yani kutengeneza beats hizi, kutengeneza mziki. Baadaye nikaja nikasomea video graphics ili nije nifanye directing movies au directing songs. Lakini mwisho wa siku nikajikuta sio huko ambako natakiwa niwepo. Unajua Mungu Bwana anakupa kile ambacho unastahili, sio kitu ambacho unataka. Kwa tulianzia huko mbali sana. Mwisho wa siku 2017 ikaendaenda, lakini mwaka jana 2021 ndipo kwa mara ya kwanza naigusa clip ya Simba. Wakati huo tulikuwa tunatambulisha jezi mpya. Kipindi hicho Haji Sunday Manara alikuwa amehama upande wetu, ameenda upande ule kule. Kwa hiyo wana Simba wenyewe kama sisi wenye timu tukaona kila mtu atatumia uwezo wake katika kufanya jambo ambalo linaweza likahamasika kwa wenzetu, kwa sababu sisi ndio wenye timu na sisi ndio mashabiki, hakuna mtu mwingine. Ndio maana kuta kuna wengine ni waajiliwa, wanaajiliwa, wanaondoka, lakini mashabiki hatuajiliwi, tunabaki kwa muda mrefu. So nikaangalia ni kitu gani ambacho naweza nikaifanyia timu yangu. Sikuona, kwa sababu jezi nanunua of course naipenda, uwanjani naenda of course so case, lakini sasa kipi ambacho nitaifanyia ambacho mimi mwenyewe nafsi yangu itaridhika? Nikaangalia talent, nikaona ninayo, ndipo nikaanza kuzungumzia clip yangu ya kwanza. Kwanza sikutarajia kama siku hii labda ingefika hivi. La hasha, ila Mwenyezi Mungu si Athumani. Kiufupi sio wewe kwamba labda atakunipa vile unavyotaka, no. Anatoa vile ambavyo yeye anaona.
Unaweza ukatukumbusha pia clip yako ya kwanza ambayo ilienda sana viral, kwa maana ilitambaa sana mpaka leo hii kila mtu anamfahamu DJ Reki?
Ni process kwa kweli, mpaka watu wengi wamenifahamu, imekuwa ni hatua. But for the first time ambapo clip yangu niliona imenifanya imekuwa wide, sijui ilifikaje, sijui ilifikaje fikaje, lakini niliona ilipostiwa na mchambuzi mahiri Tanzania, tunamuita Privadinho. Alivyoiposti for the first time kipindi kile, nimetoka kutoa jezi, nikatoa Simba episode za Simba Day, katoka ya kwanza, ya pili, ile sasa baada ya Simba Day, yani baada ya siku husika ya Simba Day, nikatengeneza clip moja ya Simba na mapikipiki mengi hivi ya Mario yale alivyochanganya changanya, nikakuta ndo Privadinho akaiposti. Baadaye ndo nikashangaa followers wanapanda. Yaani unajua mimi nilikuwa na followers wachache wakati naanza, nilikuwa na followers 600. 600 takriban na 60 na kitu hivi. Lakini alivyoiposti tu yeye, baadaye ndo wa mashabiki wakubwa sasa ambao hata mimi nilikuwa na wiwa siku moja nipige nao stories, nifanye kitu ambacho kama wao wanachokifanya. For instance, naweza nikachukua mfano wa Gisimba. Gisimba ni mtu ambaye kwangu mimi nampenda sana. Kwa sababu no matter what, Utamuona yuko yeye pamoja na Simba yake. Akina BIG wekundu wa Chalinze wale. No matter what. Sasa nikajiuliza mimi sasa, mimi kama mimi nitafanya nini? Ndio nikakuta nimefanya hicho ikawa pretty wide, lakini siku hizi siwezi kusema ni clip ipi ambayo ni kubwa zaidi kuliko nyingine, lakini ipi ni ndogo zaidi. Naona zote zinaenda. Alafu sasa hivi unajua nilichovutiwa zaidi na mashabiki wa Simba ni watu ambao wanapenda kitu unachokifanya. Yaani ukifanya kitu kikaonekana kina msaada na timu yao, sio wachoyo. Wanakujibu, wanakwambia, wakusupport, wanakusupport. Ndio hivyo, hata ukiangalia endorsement kwenye zile kazi, hizi clip za Simba, kitu ambacho sikutarajia kama nitaingizia hela. Lakini mwisho wa siku nikajikuta nimeingia mkataba na kampuni moja ya magari, Jaco Motors, ikanipa endorsement for the first time. Hata simu yenyewe nayo niliyokuwa natumia kwa sababu kuposti natumia simu ambayo nilikuwa natumia ilikuwa ni Tecno. Lakini can you imagine sasa hivi niko na mambo ya Google Pixel.
Kwamba mambo yameongezeka, hatua umepiga.
Hatua, yani hatua zimesogea kwa sababu yani kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu sijui hata mwenyewe Jaco Motors for the first time wanani approach nilikuwa bado ni mdogo sana na hata mic nilikuwa sijanunua.
Ulikuwa unatumia nini?
For the first time kwenye kuanza kufanya hizi shughuli au hizi issue nilianzia kwenye mic ya computer and mic ya laptop. Kwa sababu nilibahatika tu nikawa na laptop ya 850,000 hivi. Ilikuwa na mic fulani. Of course sio perfect wala sio nzuri. Ila tu kwa sababu ndo nilichokuwa nacho nikakitumia.
Kuna mashabiki wa upande wa pili, kwa maana mashabiki wa Yanga wanatamani pia kuona ama wanafurahia kile ambacho wanafanya kupitia clip tofauti tofauti za Simba. Umewahi kufikiria kufanya pia na za upande wa pili?
Ya, ni kweli bahati nzuri namshukuru Mungu kwenye peji yangu hakuna matusi matusi ya upande wa pili. Yaani mashabiki wa Young Sport kwa sababu ni marafiki zangu pia. Na hata wakija DM pia tunachati, tunafurahi. Lakini kitu kimoja tu ambacho ni waahidi wana Yanga, kwa kweli sitakuja kuisemea klabu yao.
Kwa nini?
Nafikiri kuna kitu kinaitwa burudani, alafu kuna kitu kinaitwa kufurahia, alafu kuna kitu kinaitwa kazi. Siku zote kazi yote unayoifanya, fanya kuifurahia. Lakini kuna kitu ambacho ni burudani. Mimi kwangu Simba ni burudani. Lakini kufanya ile clip sasa hivi ishakuwa kazi. Kwa hiyo unafurahia kufanya kazi ya clip kwenye upande wa Simba. Upande wa Yanga nitakuwa mnafiki. Yaani hicho cha kwanza. Nitakuwa mwongo, nitakuwa mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu nitaongelea kwamba naipenda Yanga alafu siipendi. Haya, nitaamua kusema Yanga labda ni timu bora zaidi Afrika labda au Tanzania. Lakini kumbe ni uongo. Ni timu nzuri ila sio bora. Ubora unapimwa na jinsi gani una perform, unaenda wapi nje ya Tanzania. So ukiniambia timu bora sana na nitakataa. Kwa hiyo utanilazimisha niongee uongo kwenye clip, kitu ambacho siwezi kifanya. Kwa hata ingefanya vizuri pia sitohama kwa sababu tayari mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Na sio jana wala juzi nimeanza. Toka muda mrefu. Sio legend sana, toka 2009 tu, 2010, wakati mwaka huo ndipo Simba inachukua ubingwa bila kufungwa. Kwa hiyo ni mwaka ambao mimi ndo nilianza kushabikia Simba ule.
Malengo yako sasa mara baada ya kuwa unafahamika, lakini pia unatamani kuona siku moja ukiwa katika timu ya Simba kuipa support ya hamasa kwa namna yoyote ile?
Ukisema natamani kuwa katika timu ya Simba tena kuwapa support katika hamasa, tayari nipo. Tayari nipo, ila kilichobaki tu sasa hivi labda inshallah panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akijalia, nafikiri viongozi tayari washaona, sio kwamba hawajaona, tayari wameona. Wapo ambao wamejaribu kunitafuta, tukawasiliana, tukapongezana, lakini swala sasa la kuwa official, kuitwa na team kufanya vile na vile, it's my target, lakini wao ndo wanaotazama. Unajua kila kitu kinachoangaliwa ni ile effort yako unaifanya, kitu gani unachokifanya na umewekeza jitihada gani na una utashi gani kuhusiana na soka na timu yako pia. Hivyo vitu vyote lazima mtu unapoingia kwenye timu lazima uviangalie. Kwa hiyo siku moja naamini nitakuwepo kwenye kuhamasisha pale. Hata siku moja ile bablai ambayo wanaisikiaga watu kwenye zile klipu watakuja sikia uwanja wa Simba, sio wa Mkapa. Wakati unafikiri tutakuwa tumeshajenga uwanja wetu tayari. Uwanja wetu utakuwa tayari na ile Bunju kama bilionea, kwa sababu sasa hivi hapa Tanzania, sio Tanzania tu, Afrika nzima tuna bilionea wachache sana Afrika, lakini Tanzania na bilionea mmoja mzuri ambaye ndo namba moja Tanzania, sio kwa wakubwa, sio kwa wadogo. Wapo mabilionea wengine wengine, sio kwamba wapo au mamilionea wengine, ila huyu ni bilionea. Yeye ashasema kwamba Bunju pale patakuwa na uwanja na tayari ameshatoa bilioni zake 2. Sisi mashabiki tunajua tutatoa kikubwa, lakini kwa kiasi chetu tutatoa pale tutakapofikia. Najua hawatoishia hapo kwa sababu kukamilika uwanja is not an easy task. Kwa wataingia baadhi ya mikataba na either ni benki au nini nini, wataweza kuongezea pesa wakajengwa uwanja. Lakini mimi natarajia siku moja kama nitapata kuwa nafasi ya kuwa mhamasishaji, itakuwa ni katika uwanja wetu wa Simba Sports Club. I trust 3 years to 5 years itakuwa.
3 years to 5 years itakuwa.
Naamini hivyo.
Mmekosa, tuongelee timu ya Simba sasa. Mmekosa mpaka sasa hivi mna asilimia chache sana za kuweza kutetea ubingwa wenu ambao mliupata kwa misimu minne mfululizo. Una lipi la kuongea?
Unataka niongelee tu ubingwa au kitu kingine?
Ubingwa tu ambao mmeukosa kwa msimu, mnaelekea kuukosa.
Ni kweli sina sababu kubwa sana ya kwa nini tumeukosa ubingwa, lakini natambua mchango wa wachezaji na viongozi kwa effort zao zote, kwa jitihada zao zote mpaka mfikia pale. Kwanza kuelekea kukosa ubingwa, nafikiri huwa inatokea. Hakuna timu duniani inachukua ubingwa back to back toka imeanzishwa mpaka inakuja labda kuvunjwa, au toka imeanzishwa mpaka milele inachukua tu back to back, haiwezekani. Kilichotokea ni kwamba ni sehemu ya mchezo, tunapokea matokeo. Tulipenda sana michuano ya kimataifa kuliko ya ndani. Ndio maana hata kipindi kile unaona Yanga ana perform, mpinzani wetu ambaye sasa hivi ndio yuko mbele ana perform, lakini hawezi kutuambia chochote kwa sababu tupo kimataifa. Huko anatuambia oh, mara sijui umefungwa na Mbeya City, akiangalia huko tumempiga Berkane. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajikuta anakuwa mpole kwa sababu kitu ambacho sisi tunakifanya yeye hawezi kifanya. Kwa hiyo sometimes kukosa ubingwa huku nafanya kitu ambacho wengine hamfanyi, kwangu ni kitu kikubwa sana na nakuwa proud ya kitu hicho. Kwa hiyo najivunia timu yangu. Sijutii kwa nini tumekosa ubingwa, ila najivunia kwa sababu tumefika robo final ya Confederation Cup ya Afrika.
Tuipigie sasa ile sauti ya DJ Reki ile tukizungumzia Simba Sports Club. Sana sana kuelekea mchezo ambao unafuata dhidi ya Mbeya City.
Unataka demo?
Vyovyote. Anza na ile babla.
Okay, ngoja nifanye demo kidogo. Bablai. E bana, hii ndo wanaita Simba Sports Club. Basi kama wale wengine walijipanga kuja kuzuzuma zuzuma, basi hapa sasa hivi hatuna muda wa kupoteza. Pointi zilizosalia zote lazima ziingie mfukoni. Kwa hiyo mnaokuja mjipange. Mbeya City hapa ni Benjamin William Mkapa. Pumzi ya moto, mwanzo mwenga, yani mwanzo mwisho. Mkija kimdebwedo mdebwedo, kibo mtanyukwa. Yeah, naweza kutumia kwa mtindo huo.
Noma sana. Mpaka kufikia hapo mwanamichezo, lakini pia mtazamaji wa Mpenja TV, nikwambie tu sina la ziada. Natumaini utakuwa umeenjoy kwa namna ambavyo DJ Reki amezungumza kuanzia kule alipoanzia mpaka sasa hivi sehemu ambapo amefikia. Natumaini pia utakuwa umepata kumfahamu kwa namna ambavyo amekuwa akifanya vile vitu vyake. Mpenja TV tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na sheli ya Big Bon. Lakini pia tuko na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa kwa taasisi zote ambazo zinahitaji huduma. Wafuate pale Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Lakini pia tuko na Mapembelelo Cargo, hawa wasafirishaji wa bidhaa tofauti kutoka kule China kuja Tanzania. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.